Baba, katika jina la Yesu tunakukaribisha tena katika siku njema ambayo umetukusanya watoto wako tukae mbele zako. Asante kwa moyo huu ulioupanda ndani yetu, e Bwana, wa kutokuchoka kukutafuta, kuendea. Jina lako litukuzwe, si kwa nguvu wala kwa uwezo, Roho wako iko juu yetu akituwezesha. Na ikaribishe ile neema iliyo kuu ikaendelea kuwa juu yetu, e Bwana, ile neema itakayotujalia kuwa vile unataka na tufike viwango unavyotaka ikawe juu yetu. Kila kitu ni kwa neema yako, na neema izidio ikawe juu ya mtu mmoja, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Karibu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Karibu kwenye mbio zetu za maombi za hii miezi mitatu. Basi chukua Biblia yako tuelekezane kidogo, alafu tuingie tena mbele za Bwana kuomba. Tuko kwenye majilio ya ufalme wa Mungu duniani na viashiria vyake ufalme unapowasili. Ufalme wa Mungu duniani na viashiria vyake. Tumeshaenda mbio ndefu kidogo na tuko kwenye kipengele cha neema ya Mungu na ufalme wake hapa duniani. Neema ya Mungu na ufalme wake hapa duniani, kwamba ile kanisa liweze kutawala lazima lifunikwe kwanza na neema. Na Mungu anapotaka kutawala anatawala kupitia neema yake. Kwa hiyo Mungu atatawala kwa mipaka kiasi gani? Ni kiwango kile ambacho neema yake kutoka mbinguni imeshawasili huko. Haleluya. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 5. Warumi sura ya 5 mstari ule wa 17. Anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Wao wapokeao wingi wa neema watatawala katika uzima kwa yule mmoja, yaani Yesu Kristo. Nachotaka uone, watatawala katika neema, watatawala katika uzima, lakini waliopokea neema. Maana yake tunapokea neema kwanza ndipo tunapewa kutawala. Huwezi tawala zaidi ya neema ulionayo. Kinachokupa kutawala sio wewe. Neema iliyoko ndani yako ndio inakupa kutawala. Kwa hiyo Mungu akitaka kupanua mipaka ya mtu anamuongezea kiwango cha neema. Neema ikiongezeka, territory huwa inaongezeka. Haleluya. Kwa hiyo utamiliki kwa kiasi gani kwenye ulimwengu wa roho na utatawala kiasi gani kwenye ulimwengu wa roho huambatana na umefikia neema ya kiasi gani. Kwa hiyo kuna wingi wa neema unaotupa kutawala katika uzima. Kwa hiyo kuna ufalme unaotawala katika uzima na kuna ufalme unaotawala katika mauti. Ufalme wa Mungu unatawala katika uzima, ufalme wa giza unatawala katika mauti. Sasa ufalme wa Mungu unatawala duniani kupitia kanisa. Hautawali moja kwa moja, unatawala kupitia.
Kwamba ili ufalme wa Mungu uweze kujidhihirisha na kutenda na kutambulika hapa duniani, kanisa ni chombo cha kutambulisha ufalme. Lakini pia ufalme wa Mungu unatawala kupitia kanisa. Kwa hiyo vile kanisa lilivyo ndivyo na ufalme wa Mungu utakuwa. Ufalme wa Mungu hauwezi kuzidi vile kanisa lilivyo. Kwa hiyo uduni au ukuu wa ufalme wa Mungu duniani huamuliwa na kanisa la Kristo likoje duniani. Kwa hiyo shetani akitaka kuuzima ufalme analizima kanisa. Akitaka kushindana na ufalme anashindana na kanisa. Mungu akitaka kuinua ufalme wake duniani analiinua kanisa kwanza. Mungu wetu asifiwe. Na ili aliinue kwa viwango vya kuweza kutawala, anaachilia wingi wa neema. Anaachilia wingi wa neema. Kwambia penye wingi pana uchache. Penye wingi pana uchache. Kwa hiyo kanisa linaweza likatembea na uchache wa neema na linaweza likatembea na wingi wa neema. Na tumeona kwenye Biblia neno la Mungu likituhimiza sana kukua katika neema, kukua katika neema. Ili tukue katika kutawala, lazima kwanza tukue katika neema. Kama neema ndio inayotupa kutawala, hatuwezi kukua kwanza kwenye eneo la kutawala, lazima kwanza tukue kwenye eneo la neema. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3, kwa faida ya wale ambao yamkini hatujawa nao darasani, ili tusiwaache mbali sana. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Biblia inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kuweni, kuweni. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kukua kanisa lina nafasi yake. Mungu ana nafasi yake na kanisa lina nafasi yake. Kwa hiyo kuna kitu kanisa likifanya, Mungu anaachilia neema. Ndio maana anasema kuweni. Haleluya. Nikisema laleni, swala la kulala ni la kwako. Nikisema kunyweni, maana yake swala la kunywa kama ni maji ni la kwenu. Anaposema kuweni, swala la kukua ni la kwetu. Kwa hiyo kudumaa kwa mtu katika neema ya Mungu kunamtegemea huyo mtu mwenyewe, hakumtegemei Mungu. Mungu anaweza akakukuza kwa kiwango chochote kulingana na bidii ile ulionayo katika Bwana. Haleluya. Na neema sasa inaanza kukutofautisha, kwa sababu Biblia inasema kila mtu yuko vile aonekanavyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo ukikua katika neema, kuna maeneo ya kwako yanakuwa. Kuna maeneo ya kwako yanakuwa. Leo tutaanza kuangalia faida za unyenyekevu, ambayo ni moja ya kitu kinachokuza neema. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Neema inakuwa, lakini inakuzwa na vitu fulani. Moja ya eneo ambalo tumeliona linalokuza neema ni kiwango cha mtu kuomba, kwamba tunakaribia kiti cha neema ili tupate rehema na kupewa neema inayotusaidia wakati wa mahitaji. Kwamba Mungu anapotaka kuinua kiwango cha neema ya mtu, moja ya kitu Mungu atakachoweka ndani yake ni shauku kubwa ya kuomba. Ukiona msukumo wa kuomba ni mkubwa, kuna kitu rohoni kinatengenezwa. Najua shida ni kwamba tusipopata material za kuonekana, tusipopata hivi vitu vya kushika kwa mikono, tunaona kama vile hatujapokea kitu kutoka kwa Mungu. Nani anakuambia ni vitu vya kuonekana tu ndio Mungu anavyo?
Mungu anaweza asikupe vitu vya kuonekana leo, lakini akawekeza vitu ambavyo vitakupa vitu vya kuonekana kesho kwa kiwango cha ajabu. Kwa hiyo leo ikawa ni kama Mungu anawekeza tu, ni kama Mungu anawekeza tu. Elewa, mwekezaji saa nyingine haoni faida sana wekeza. Anaweza akawekeza pesa nyingi sana, lakini akakaa miaka, baada ya muda ndo anaanza kula faida ya kila alichowekeza. Anaweza akatumia mabilioni ya hela. Kwa mfano kuna wawekezaji ambao wametoka mataifa mengine wamewekeza Tanzania, lakini kuna wengine hawajaanza kula faida. Labda Dangote yule mwenye kiwanda cha saruji, cha sementi, inawezekana amejenga kiwanda pale cha heshima. Inawezekana mpaka sasa labda hajaanza kurejesha faida, mpaka sasa bado yupo kwenye hatua, lakini siku atakapoanza kula faida ya kile alichofanya, kila mtu atamshangaa. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Kuomba ni kuwekeza. Kuomba ni kuwekeza. Hakunaga maombi ya mtakatifu yanapotea, yanatunzwa. Hata Mungu alimwambia Kornelio, maombi yako yako huku, yametunzwa. Unaweza ukaona vitu vinafumuka, vinafumuka. Wewe unaona vinafumuka, unafikiri vinafumuliwa na maombi ya leo. Ni akiba ya kutosha iliyoko kule kwenye akaunti yako ndio inafumua vitu leo vinatokea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema yatupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kwa sababu kuna vitu Mungu hata kufanyia leo na maombi unayoomba leo, lakini hayo maombi ni akiba yako kubwa sana kwa siku zijazo. Kama kuna kitu uweze kukitenganisha wakati Mungu anapotaka kufunua ufalme wake duniani ni maombi. Mungu wetu asifiwe. Na nilikuwa namfuatilia mwalimu kwenye semina aliyoifanya Dar es Salaam. Ndicho kitu Mungu alikuwa anasema juu ya kutafuta uso. Anasema watu wengi wanatafuta vitu. Mungu hataki tutafute vitu. Kuna saa Mungu anataka tutafute uso. Nikajua kwamba kuna kitu Roho Mungu anatafuta kwenye kanisa la nchi. Mara nyingi sana lugha za kwetu na yule baba huwa zinakutana kule, kwa sababu ni kama madhabahu fulani inayoachilia kitu kinachofanana. Mungu wetu asifiwe. Na ndio maana namheshimu sana Mwakasege. Sana. Sana. Kati ya mtu namheshimu kwenye nchi mojawapo ni yule baba. Ni mtumishi asiye na bla bla. Akisimama ni Mungu amenena. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Na tuzidi kumwombea Mungu ampe wingi wa miaka. Nikwambie kweli, mpaka sasa hajatokea mtu akukamata kile kijiti alichonacho. Kwa hiyo Mungu aendelee kumweka sana tu. Haleluya. Kanisa liliomba Petro aishi, si aliishi. Na sisi tunaomba mwalimu aendelee kuongezewa wingi wa miaka. Wacha atembee mpaka awe babu anakaa kwenye kiti. Mungu asifiwe. Mtu mwenye uwezo wa kugusa watu wengi kwa muda mfupi, hawa watu sio wengi. Na tayari wameshachomoka watu kadhaa. Amechomoka Bonge, amechomoka Seruro, amechomoka TB Joshua, amechomoka. Sasa wakichomoka kanisa inabaki, dunia inabakije? Lazima tumwambie Mungu, sasa basi. Sasa basi Mungu tunakubembeleza. Hata kama unawataka huko sasa basi. Na sisi huko tunawataka. Hata na sisi huko tunawataka. Tukimbembeleza baba, baba ataendelea kutuacha wale ambao wamebaki sasa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kumtengeneza mtu mpaka afikie level ya mwalimu ni miaka sana. Mungu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea. Muombee sana. Taja jina lake kule kwa Mungu. Shukuru Mungu kwa ajili yake, kwa kila ambacho Mungu amemtumia kwa ajili ya taifa hili. Naendelea kuomba juu ya neema ya Mungu iendelee kumweka kwenye hili taifa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Okay. Sasa neema inakuzwa na shukurani. Ni maombi cha kwanza, cha pili tuliangalia shukurani. Cha tatu tukaangalia utoaji. Cha nne ndio tuko kwenye unyenyekevu. Tuko kwenye unyenyekevu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Niko na mtu mmoja. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 tuko pale. Moja ya kitu kinachokuza neema ya mtu ni unyenyekevu. Na shetani akitaka kunyang'anya neema, atakuingizia ile tabia yake. Kiburi ni tabia ya shetani. Na Mungu ana ugomvi kweli na kiburi. Na kiburi kimenyima watu wengi sana kuaminiwa mbinguni. Mpaka Mungu akuamini, amekupima na mengi. Mungu hampimi mtu na kitu kimoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na shida ya mtihani wa Mungu, kila ukifeli unarudi, kila ukifeli unarudi, kila ukifeli unarudi. Hakunaga forgery, kila ukifeli unarudi. Unaweza ukarudi miaka 10, unarudiaga hapo hapo. Mpaka siku ufaulu ndo anakupa hatua nyingine. Na moja ya mtihani mkubwa sana kwa kila mtu, hasa saa ameanza kwenda, ni unyenyekevu. Ni mtihani sio mwepesi. Unahitaji neema, maana kiburi ni kitu kimejificha sana sana. Hasa saa kinapoanza huwezi kujua kwamba ndio chenyewe. Lakini nitakwambia viashiria vyake baadaye. Haleluya. Ili ukiona vinaanza kukunyemelea, uangamize hivyo vimelea mapema, visije vikakusumbua na Mungu kule mbele. Inawezekana Mungu anataka kupeleke pakubwa sana sana. Kama kuna kitu kimefichwa, ni kesho ya mtu imefichwa na Mungu. Hakuna mtu anajua kwa ukamilifu Mungu anaenda kufanya nini na yeye. Hata kama Mungu amekwambia ni kwa sehemu. Anaweza hata kukwambia mwanangu naenda kukuinua. Lakini viko vingine vingi sana vimefichwa huko kwenye kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya. Kwa hiyo neema ni moja, inazaliwa pia na zao la unyenyekevu. Neema ni zao la unyenyekevu. Kwamba kwa kadri unavyozidi kuwa mnyenyekevu, Mungu anakutunuku neema. Mungu anakutunuku neema. Kwa hiyo tunatunukiwa neema kulingana na unyenyekevu tulionao. Na kwa kadri unavyozidi kunyenyekea, ndivyo Mungu anavyozidi kukupa neema. Na neema kazi yake ni kupandisha viwango vya mtu. Neema ni lifti ya kiroho inayomnyanyua mtu kwa namna ambavyo asingeweza kunyanyuka bila neema hiyo. Neema ni kuinuliwa na Mungu. Mungu anapotaka kumuinua mtu kwa ngazi yoyote, kwenye kona yoyote, anachoachilia juu ya huyo mtu ni neema. Neema ikishakuja lazima apande. Akishakuja anapanda. Sasa kinachomsikitisha Mungu ni mtu ainuliwe kwa neema, alafu asahau kwamba ni neema imemuinua, anaanza kuona kiburi ndani ya huyo mtu. Mtu mwenye kiburi Mungu anaweza akaendelea kufanya naye kazi, lakini atamalizana naye baadaye.
Msalimie wenzako, mwambie chunga sana kiburi, maana Mungu anaweza akafanya kazi na wewe, lakini baada ya kazi mtamalizana baadaye. Kitabu kile cha Isaya, Biblia inasema kuna watu wenye kiburi kingi. Kiburi kina kiwango chake. Na anasema una kiburi kingi. Kwa hiyo kumbe kingi elewa kina uchache. Na mtu anaweza akawa na kiburi kwa sababu ni kidogo, huwezi kujua kwamba kipo. Kiburi kinakuwa dhahiri sana wakati kimeshaanza kukua, kinapoanza kuota pembe za kupiga na wengine. Ukiona mtu anapiga mtu, roho ya kiburi iko ndani yake. Dalili mojawapo ya roho ya kiburi ni kupiga pembe. Yaani ukiona tu mtu ni mpiga pembe, wala wewe usimuulize, huko ndani jamaa yupo. Dalili ya mtu mwenye kiburi ni mpiga pembe. Na mpaka kiburi kifike mahali kipige pembe, maana yake kimeshakuwa kingi. Kimeshakuwa kingi. Okay, kitabu kile cha Isaya. Naongea kwanza alafu nitakwambia. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Isaya 10, Mungu anaweza akatumia mtu yoyote. Na ukiona unatumiwa na Mungu sana, kaa mavumbini huku chini. Kama kuna mtu mwenye mtihani, ni mtu Mungu ameamua kumtumia. Huyo mtu ana mtihani sana na Mungu, sana. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye kitabu hicho cha Isaya 10:12 na mpaka 15. Anasema basi itakuwa Bwana atakapokuwa ameitimiza kazi yake juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalemu, nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wa mfalme wa Ashuru na majivuno ya macho yake, kwa maana amesema, kwa nguvu za mkono wangu. Ndicho kitu Mungu anakasirika sana. Kwa nguvu za mkono wangu nimetenda jambo hili, na kwa hekima yangu, maana mimi nina busara, nami nimeiondoa mipaka ya watu, nikateketeza akiba zao, nikaangusha waketie juu ya viti vya enzi, kama afanyavyo shujaa. Na mkono wangu umezitoa mali za mataifa kama katika kioto cha ndege, na kama vile watu wakusanyavyo mayai yaliyoachwa, ndivyo nilivyokusanya dunia yote, wala hapana aliyetikisa bawa, wala kufumbua kinywa, wala kulia. Mstari wa 15. Je, shoka lijisifu juu yake alitumiaye? Je, msumeno ujitukuze juu yake auvutae? Ingekuwa kana kwamba bakora ingewatikisa wainuao, na fimbo ingemuinua yeye ambaye sio mti. Mfalme wa Ashuru, Mungu alimpa kazi ya kudiscipline dunia. Akampa uwezo wa ajabu sana kwamba hakuna taifa lenye uwezo wa kushindana naye. Yaani wakisikia tu ni mfalme wa Ashuru amefika, wote kama tu wanamuuliza, unataka nini kwenye nchi yangu nikupe ili tusianze vita? Kwa hiyo mataifa yakajitiisha chini yake. Sasa moyo wake ukapanda, kiburi kikapanda, kiburi kikapanda. Alipoona ameenda kwenye mataifa ni kama anakusanya mali, kama mtu anayekusanya mayai kwenye kiota. Hakuna taifa linaongea, kila anadai ndicho anapewa. Akafika mahali Akatukuza sana uwezo alionao, akaitukuza hekima yake na busara yake. Mungu akamwambia, okay, wewe ni msumeno, mimi ndio nimekushika. Wewe ni kama bakora yangu ya kutembelea. Msumeno hauwezi kujisifu kwa yule autumiaye, kwa sababu sio kwa nguvu ya msumeno tu, ni kwa nguvu ya yule anayevuta msumeno ili ukate. Weka msumeno hapo chini kama utakata. Unahitaji mtu ili ukate. Sasa Mungu alipofika mahali akaona ile hali, alikasirika sana. Akasema, okay, nitakuvumilia mpaka tumalize huduma hii tulionayo, lakini baada ya huduma hii nitashughulika na wewe. Bwana asifiwe. Jamani, naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie Mungu anaweza akakuvumilia kama ana kazi na wewe, lakini baada ya kazi mtaingia hukumuni. Yeah. Kama kuna kitu Mungu hapendi ni kujisifia ulichofanya. Usijione kwenye kitu ambacho Mungu amefanya na wewe, usijione kule ndani, muone Mungu peke yake. Na wanadamu wakitaka kukupa utukufu, kataa. Usiseme ni hekima yangu, ni busara yangu. Usiseme ni nguvu zangu, usiseme ni hela yangu. Unajichonganisha na Mungu wewe. Ngoja nikwambie, mwanadamu ni chombo, hakuna kitu anachofanya kwa uwezo wake. Kama ni hekima, kama ni busara, Mungu ndo anaweka ili aitumie kwa ajili ya utukufu wake. Ukifanya, nyenyekea. Vikitokea, mtukuze Bwana. Sema mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimefanya yale yampendezayo Bwana wangu. Nilikwambia juzi, moja ya kitu kinachopandisha kiburi cha mtu ni kujiona anaweza. Uzuri ni hatari. Huyu jamaa alikuwa na uzuri wa hekima na busara. Akasema ni kwa hekima yangu, ni kwa busara, ni kwa nguvu ya jeshi nililonalo. Mungu akamwambia, okay, wewe ni bakora yangu, kuja tumalizane alafu utakuja kuniambia. So unajua mahali alienda kumbania. Huyu mfalme alikuja kuuawa na watoto wa viuno vyake. Anaitwa Senakeribu. Mwisho wa vita yake na Israeli, Mungu aliamua kuua jeshi lake watu 185,000. Akaondoka hana askari hata mmoja, hata yule wa kumlinda hakubaki. Akaenda mwenyewe, anafika kwenye nyumba ya Mungu wake, watoto wake wa kumzaa wanamfuata nyuma, wanampiga, wanamuua. Mungu alimwambia, nilikuwa nakuvumilia ili nifanye kazi na wewe. Sasa muda wa kufanya kazi na wewe uliisha. Utakufa kifo cha aina hii. Na huo unauawa na watoto wako. Naacha na laana ya watoto kukuua. Yule mfalme aliacha laana mbaya sana. Mungu asifiwe. Msalimie mwenzake, mwambie acha kujiona kwenye vitu Mungu amefanya na wewe. Unamkumbuka Nebukadneza? Alipanda kwenye gorofa lake la nyumba analoishi, maana nyumba yake ilikuwa ya kuishi ilikuwa ya gorofa. Akaangalia na magorofa mengine na nyumba zingine, akasema huu sio mji ule Nebukadneza aliujenga. Unajua alipomaliza tu akamwambia, kuanzia leo hutalala kitandani, tunakuchukua tunakupeleka porini, na utakaa porini miaka 7, ulali godoro wala uli chakula. Kilichompeleka tu ni kiburi. Na Daniel alimuonya akamwambia, alo, uwe mnyenyekevu ili uongezewe siku za kuendelea kuwa salama. Na Mungu alimpa muda wa kujirekebisha, miezi kadhaa ya kujirekebisha. Mungu alipoona hana namna ya kujirekebisha, Mungu akaamua kwenda kumrekebisha. Ndio mimi mwenzangu mwambie jirekebishe kabla hujarekebishwa. Maana hujui Mungu atakurekebisha kwa staili ipi. Staili ya Mungu kumrekebisha mtu inaweza ikawa ngumu sana. Ikawa ngumu sana. Na ndio maana ukiletewa ujumbe wa maonyo, hata kama ni mtoto mdogo wa miaka 2, kama anaweza kuongea, akaongea tu hata maneno mawili akwambie Mungu anakuonya, lala hapo chini. Siangalie mtoto aliyeongea.
Mungu asifiwe. Okay, faida ya unyenyekevu. Faida ya unyenyekevu. Mungu anashindwa kuwaamini watu, hataki kuwapoteza. Kuna vipawa vingi Mungu anatafuta pa kumwaga, lakini amwage nani ambaye akimuinua sana bado ataendelea kunyenyekea na hatabeba utukufu wa Mungu? Wengine wakishutumiwa na Mungu wanakuwa miungu midogo duniani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Faida ya unyenyekevu. Kwa wale ambao hawakuwepo, nitarudia nyuma kidogo. Kitabu kile cha Mithali 22 mstari wa kwanza, na tutaruka tutasoma mstari wa 4. Kuna vitu Mungu anaviachilia kwa sababu mtu ni mnyenyekevu, sio kwa sababu mtu ameomba. Na ukiona Mungu anakufanyia vitu sana, nyenyekea sana ili uendelee kuongezewa sana. Siri ya mnyenyekevu huwa hapunguagi. Hapungui. Hapungui. Kila mwaka utamkuta anapanda daraja. Kila mwaka utamkuta anapanda daraja. Kila baada ya muda amepanda daraja. Siri ya kupanda daraja bila mwisho pamoja na Mungu, mojawapo ni unyenyekevu. Haleluya. Sema Bwana nipe unyenyekevu. Na ukitaka kuwa mnyenyekevu, kataa sifa za wanadamu. Moja ya mtego ni kusifiwa. Ukishaona unasifiwa sifiwa na zinaingia moyoni, ukisifiwa imeingia. Huwezi nyima wanadamu wasikusifu, lakini usije ukapokea. Wakiongea hapa sema ni Bwana. Hata usipoongea mbele yao, ukifika kwa Bwana mwambie Mungu, yale yote uliyosema nayarudisha kwako. Ni wewe, ni wewe. Usije ukaingia kwenye kesi. Siku moja Herode akahubiri. Akasema si mwanadamu anaongea, ni Mungu. Si akapokea zile sifa. Saa hiyo hiyo changu akaja, kamtafuna akafa. Mungu agawani utukufu na mwanadamu. Kama kuna kitu Mungu ana wivu nacho ni utukufu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na moja ya kitu Mungu anakionea wivu sana ni kiumbe atakayetukuzwa kuliko yeye, hasa akiwa ni yeye amemtumia. Kuna watu wengine wamekufa kabla ya wakati wao kwa sababu walipokea kitu ambacho hakustahili wapokee. Ukipokea sahani ya mzee ukailia, mene mene tekeli na peresi taandikwa. Msalimie jirani yako mwambie usije ukalia sahani ya mzee. Utukufu ni sahani ya mzee. Usije ukalia sahani ya mzee. Simkosee mzee adabu. Haleluya. Ndio maana yule mkuu wa majeshi alipotaka kwenda kwa Petro anamuona kama ndio Mungu, anataka kusujudia, anamwambia wewe nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Mimi ni mwanadamu kama wewe, msujudie Bwana. Lakini kuna watu wengine wanataka wengine mpaka wanakanyaga kanga za wamama. Wamama msije mkanitanikiaga kanga. Mtazikusaje nikazichome moto. Mtumishi wa Mungu anapita mahali anatandikiwa kanga. Anasema Yesu si alitandikiwa punda akapita juu yake. Kweli na sisi tumembeba Yesu, lakini miguu yetu kwa nini ikanyage kanga za wamama? Tukanyage udongo kama wengine. Hiyo ni namna ya kutekenya kiburi. Unatekenya kiburi ili kiinuke.
Mtupende, mtuheshimu, lakini msitupe utukufu. Utukufu ni wa Bwana. Utukufu ni wa Bwana. Utukufu ni wa Bwana. Utukufu ni wa Bwana. Sisi ni viumbe tu kama hii mic ninavyoishika hivi. Hii mic haiwezi kujisifia hata kidogo, nitaipiga hapa chini. Salimia wenzako mwambie tuache kuziona mic. Tuone yule atumiaye mic. Watumishi wote ni mic za Mungu ili ziongee. Hakuna anayeweza kuongea bila Mungu. Mithali 22 mstari wa kwanza tutasoma, tutaruka tutasoma ule wa 4. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Thawabu ya wanyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Heri kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu. Neema tunaipataje? Sema kwa kunyenyekea. Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Thawabu ya wanyenyekevu, angalia kitu neema inawapa, ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Kumbuka kanisa linatawala katika nini? Katika uzima. Tunapopokea wingi wa neema, tunatawala katika uzima kwa huyo mmoja Yesu Kristo. Na Biblia inasema hapa, thawabu ya wanyenyekevu ambayo inatokana na neema ya Mungu ambayo wamepewa kwa sababu ya unyenyekevu wao ni utajiri, ni heshima, nayo ni uzima. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna utajiri Mungu anauleta kwa sababu tu mtu ni mnyenyekevu. Utajiri, unyenyekevu tu. Saa nyingine mtu anaweza akasema, kwa nini nimetoa sana Mungu hajanibariki? Si utoaji peke yake. Unaweza ukasema kwa nini nimeomba sana lakini sijafikia hiki? Sio kuomba peke yake. Jamani, ili mtu ahitimu na apewe cheti kimoja kile cha kumaliza, iwe ni cha darasa la 7, iwe ni cha form 4, iwe ni cha 6, iwe ni cha chuo kikuu. Si ni cheti kimoja unapokea? Hivi unasoma masomo mangapi mpaka upokee cheti kimoja? Sasa kwa Mungu na kwenyewe kuna masomo mengi yanayotupa cheti kimoja. Hicho cheti kinaitwa utajiri. Tunapewa cheti cha utajiri lakini kwa kusoma masomo mengi. Somo la utoaji, la maombi, la unyenyekevu, jumlisha na mengine. Mungu anakupa cheti kinachoitwa utajiri. Mwanangu, nimekuamini sasa. Nakupa hiki cheti. Nimekupima kwa haya masomo yote. Hata kama hujapata 100 ya 100, lakini angalau umesogea. Umesogea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sema unyenyekevu. Thawabu yake ni utajiri na heshima. Amen. Tajiri na nini? Na heshima. Bwana ndiye atoaye, sisi tunapokea. Ndio maana Biblia inasema mahali pengine kwamba Bwana alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao nini? Lile neno tele maana yake mafanikio ya hapo. Tuna uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Kwa hiyo thawabu ya wanyenyekevu ni utajiri na heshima. Kitu kingine unyenyekevu nakupa, jambo la pili, maana hapo nilishaongea kidogo, kwa hiyo sitakaa sana hapo. Jambo la pili ambalo unyenyekevu unakupa, au faida ya unyenyekevu hasa kwa kanisa, ambapo hapo nitakaa kidogo nipaongelea hapo. Niligusia kidogo lakini leo nitarudi hapo tena. Kanisa linapokuwa nyenyekevu lina uwezo mzuri wa kuhudumiana lenyewe kwa lenyewe. Nataka nikae hapo kidogo, kwa sababu nilitaka nipite hapo, Bwana ananiambia no, no, no. Kuna kitu kanisa halijakaa sawa. Kanisa haliwezi kuhudumiana. Najua kanisa la kwanza lilihudumiana vizuri sana. Lilihudumiana vizuri sana.
Mtu mnyenyekevu ana macho ya kuona shida ya mtu. Ana macho ya kuona shida ya mtu. Na ana macho ya kuweza kutambua. Na ana moyo wa kuweza kusaidia. Iko tofauti ya kuona na kusaidia. Wanaoona shida za watu ni wengi, wenye hatua ya kusaidia ni wachache. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili kanisa liweze kusaidiana na kanisa liweze kubebana, lazima kila mmoja awe mnyenyekevu kwa mwingine. Nataka niongelee juu ya unyenyekevu wa sisi kwa sisi. Unyenyekevu wa sisi kwa sisi na faida ya sisi kunyenyekeana. Kitabu kile cha Waefeso. Nataka nizungumze unyenyekevu wa kanisa, wa mtu na mtu. Unyenyekevu wa sisi kwa sisi. Haleluya. Msalimie mwenzako mwambie ninyenyekee. Atakukata jicho. Nikunyenyekee. Waefeso 5:21. Kama wewe ni mwenda mbinguni, huwezi poteza unyenyekevu kwa mwingine. Watu wengi ni wanyenyekevu kwa Mungu, watu wachache wanyenyekevu kwa watu wengine. Haleluya. Na kuna mahali Biblia inasema kabla ya heshima hutangulia nyenyekevu. Hiyo ni methali. Kabla ya heshima hutangulia nyenyekevu. Mtu mnyenyekevu automatic ana heshima, wala huitafuti. Huitafuti. Wanyenyekevu automatic kuna heshima Mungu anaiwekaga juu yao. Mungu asifiwe. Sisi tumeona thawabu ya Bwana ya wanyenyekevu ni utajiri na heshima. Salimia wenzako mwambie ukitaka nikuheshimu onyesha unyenyekevu kwanza. Huyu mtoto aniheshimu, huyu baba aniheshimu, huyu mume wangu aniheshimu. Wewe mwenyewe una pembe. Salimia wenzako mwambie kakate hizo pembe uone. Mwambie heshima utaitafuta. Hivi ulishawahi kuona kondoo jike mwenye pembe? Salimia wenzako mwambie hizo za kwako zimetoka wapi? Kama ni kondoo. Bwana asifiwe. Sisi tumelinganishwa na kondoo. Yesu ni mchungaji wa kondoo, si wa mbuzi, si wa swala. Kuna Wakristo wakusaidia kidogo. Mungu asifiwe. Salimia tena jirani yako mwambie ninyenyekee. Asikukate jicho, mwambie ninyenyekee. Biblia inasema hivi, hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo. Ni Waefeso 5:21. Hali mnanyenyekeana. Unajua maana ya kunyenyekeana? Kila mmoja kwa mwenzake. Yaani wewe unaninyenyekea na mimi nakunyenyekea. Mkinyenyekeana katika nini? Katika kicho cha Kristo. Maana yake kinachomfanya mtu awe mnyenyekevu kwa mwingine ni kiwango anamcha Kristo. Mcha Mungu ni mnyenyekevu. Huwezi kukuta mcha Mungu yule wa kweli kabisa ana kiburi. Huwezi. Ukitaka kujua mtu ni mcha Mungu, usiangalie mafuta ya mtu. Mafuta ni kitu kingine, tabia ni kitu kingine. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Moja ya tabia ambayo mtumishi wa Mungu mmoja amekuwa nayo mpaka akafa nayo, anaitwa TB Joshua, ni unyenyekevu. Tangu nimfahamu hajawahi badilika yule baba. Alivyokuwa wakati huo akiwa na kanisa chini ya mti, ndivyo alivyokuwa wakati akiwa na kanisa mataifa yanakuja, ndivyo hivyo hivyo. Mungu asifiwe. Na mtu mwingine Mungu amemsaidia unyenyekevu. Ngoja niongee polepole. Ni Mwakasege. Na ndio maana umuonage akishuka. Wanyenyekevu hawashuki. Hawashuki. Very humble. Ukikutana naye hivi ndio utaelewa ni mnyenyekevu kiasi gani. Ukikutana naye hivi. Mimi nimekaa naye hivi tukiwa na mke wangu. Yule mtu ni mnyenyekevu. Mungu asifiwe. Nikasema ndio maana Mungu yuko hapa. Ndio maana yuko hapa. Mungu asifiwe. Usijaji mafuta ya mtu, mafuta ni zawadi. Unyenyekevu ni tabia. Naongea na mtu mmoja. Msalimie tena jirani yako, mwambie ninyenyekee. Haleluya. Naongea na wanyenyekevu sahihi. Naongea na mnyenyekevu mmoja aliyoko hapa ndani. Tukinyenyekeana hatutakuwa na pembe. Kondoo jike anaga pembe. Salimia mwenzako mwambie pembe zinatoka wapi na wewe ni kondoo? Haleluya. Kitabu kile cha waraka wa Petro, tunaponyenyekeana kuna vitu vifuatavyo. Kuna vitu vifuatavyo. Na nilipokuwa nikiangalia Biblia, unyenyekevu na upendo ni kama mtu na mdogo wake. Huwezi kuwa mnyenyekevu kwanza mpaka utawaliwe na upendo kwanza. Upendo unakunyenyekesha. Mtu yoyote mwenye upendo, upendo ni tabia ya Mungu, inazaa tabia zingine za Mungu ndani ya mtu. Ndio maana upendo unaitwa shina. Kwenye Waefeso upendo umeitwa shina, maana yake una matawi yake. Na moja ya tawi katika upendo ni unyenyekevu. Ukiona mtu ni mnyenyekevu, wala usitafuta anajua kupenda kiasi gani. Kilichompa huo unyenyekevu alionao ni upendo wa Mungu ambao umeshamiminwa ndani yake. Penye pendo la kweli la Baba hamna kiburi. Hamna kipite wapi? Ndio maana upendo unaitwa kifungo cha ukamilifu. Yesu atukuzwe. Sasa faida ya unyenyekevu ndani ya kanisa ni kanisa kuhudumiana lenyewe kwa lenyewe katika pendo. Katika pendo. Mtu mwenye moyo wa unyenyekevu ana moyo pia wa kujali. Ni mtu wa kujali. Ni mtu wa kujali. Nimeongea na mtu mmoja. Salimia mwenzako mwambie uwe mnyenyekevu ili uwe na macho ya kuona. Nishakwambia Mungu siku moja aliniambia wenye kiburi ni vipofu. Kiburi kinamfanya mtu awe kipofu. Waraka wa kwanza wa Petro 5:5 anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Vijana oye. Vijana oye. Acha kumwambia we mazaa, we mazaa. Vijana watiini wazee. Haleluya. Ili muweze kupata ahadi zile za maisha marefu na kufanikiwa katika nchi. Anasema naam, ninyi nyote jivikeni unyenyekevu. Unyenyekevu ni kama vazi Anasema jivikeni, jivikeni, jivikeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Ndicho kitu tunachotaka uone. Lengo la kujivika unyenyekevu ni ili tuweze kufanya nini? Kupata kuhudumiana. Maana yake moja ya jambo linalofanya kanisa lihudumiane lenyewe kwa lenyewe ni unyenyekevu. Penye unyenyekevu kanisa linaweza likahudumiana vizuri sana. Mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu neema. Nataka niongelee kidogo juu ya unyenyekevu na kuhudumiana kwa kanisa, kwa sababu hapo ndipo kipimo mojawapo kipo cha kumpima mnyenyekevu. Haleluya. Mnyenyekevu ni mtu ambaye ana moyo wa kweli wa kujali mwingine. Kitabu kile cha Waefeso, nataka tuangalie kitu pale. Waefeso. Tuhudumiane. Tuhudumiane. Salimia mwenzako mwambie, ili uweze kunihudumia lazima uwe mnyenyekevu. Ni rahisi sana kuhudumia aliye juu kidogo na wewe uko chini. Lakini aliyoko juu kuhudumia aliye chini inahitaji unyenyekevu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unyenyekevu unaondoa ubosi kanisani. Sijui kama naongea. Ngoja nisome. Kuna kitu nataka nisome hapo. Msalimie jirani yako mwambie unamuelewa mtumishi pale. Kitabu hicho tulichosoma, kabla sijaenda kwenye kitabu cha Waefeso, naomba nirudi hapo. Unajua Petro alipewa hekima kubwa sana ya kulijenga kanisa kwa sababu alikuwa ndio kiongozi. Ndiye aliyepewa kanisa la kwanza kama kiongozi. Kwa hiyo Mungu akawekeza ndani yake hekima fulani ya namna ya kuweka misingi ya watu kuenenda katika utumishi wao na kanisa kuenenda katika mshikamano mzuri kama kanisa. Mstari wa pili, hapo hapo tuliposoma mstari wa pili na watatu. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama kwa Mungu, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Mstari wa tatu ndo nataka uone. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Salimia jirani yako mwambie, sababu ya unyenyekevu, Bwana anataka kuondoa ubwana kanisani. Sema Bwana anataka kuondoa ubwana kanisani. Haondoi kuheshimiana. Ili usije ukafika mahali ukasema, wote tunalingana sasa, wote tunalingana. Usije ukajikoa kwenye hilo. Nachotaka nikuonyeshe ni namna ambavyo Mungu anataka hata aliye juu aweze kunyenyekea kwa aliye chini. Naongea na mtu mmoja. Hata yule ambaye anaonekana yuko juu anaweza akanyenyekea kwa aliye chini. Ndio maana ya neno kunyenyekeana. Kunyenyekeana maana yake wewe unyenyekee na wewe unyenyekewe. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ili uweze kuwafikia watu wa chini kabisa, lazima uwe mnyenyekevu. Lazima. Mtu ambaye amezoea kukaa kwenye matawi ya juu, huwezi sana kupata picha ya watu walioko huku chini. Ili uweze kuwafikia walioko chini, hasa wale wasiofikiwa.
Unajua kuna watu ambao hawana faraja hata kwa mtu. Hata tu mtu kuambia nakupenda, hajawahi sikia hilo neno miaka miwili. Hivi naongea na mtu mmoja. Ili tu kuonyesha kujaliwa. Kuna watu wamefika mahali hata ndugu wameshawachoka, wamewasukuma mbali. Hao ndio mahali kanisa linatakiwa lionyeshe sasa unyenyekevu na upendo hapo. Lakini nahitaji unyenyekevu sana kuwafikia hao watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni rahisi sana kukaa watu ambao mpo level moja, mnataka kukaa meza moja, muongee mambo yanayofanana, lakini kushuka mpaka kumtafuta yule ambaye hana mtu wa kumtafuta. Kanisa linahitajika unyenyekevu kuwafikia hao watu. Msalimie mwenzako mwambie unahitajika unyenyekevu kutembea na wale ambao hakuna wa kutembea nao. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna watu hawana watu wa kuwashika mkono. Yaani siku wakishika mkono wanaweza wakapiga ukunga, maana watasema Mungu ameshuka mwenyewe kwa miguu. Lakini ili kanisa liweze kutoa huduma ya viwango hivyo, lazima kanisa liwe na moyo wa kweli wa Mungu. Yesu Kristo anasema hivi. Ngoja tusome hapo. Ngoja tusome hapo. Kabla hatujaenda mahali, ngoja tusome hapo. Unajua lazima tuvae moyo wa Yesu. Tusipovaa moyo wa Yesu tutahudumu padogo sana huku duniani. Na kuhudumiana anakosema hapa sio kuhudumiana kwa kuhubiri. Sio kuhubiri peke yake. Kuhubiri ni huduma, lakini ziko huduma nyingi ndani ya mwili wa Kristo. Na zingine zinahitaji unyenyekevu sana kuzifanya. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wametelekezwa magereza, hawana mtu anawafuata. Kuna watu wametelekezwa mahospitali, hata hawajui nani atakuja kuwasalimia. Kuna mtu yuko Arusha hii, kwao ni Lindi. Hana ndugu yoyote yuko hapa, na anaumwa yuko pale Mount Meru. Hana mtu wa kumpelekea hata kikombe cha chai. Hivi naongea na mtu mmoja. Jaribu mwenzako mwambie inahitaji moyo wa Mungu kuwa mnyenyekevu kufanya vile ambavyo moyo wako hauwezi kufanya. Naomba tusome kitabu cha Mathayo 11:28. Kwa nini kanisa sio nyenyekevu? Kuna vitu hatujajifunza ipasavyo kujifunza. Kilichomfanya Bwana aje duniani kwenye hili jalala la dhambi, mojawapo ni unyenyekevu. Naongea na mtu mmoja. Salimia mwenzako mwambie unyenyekevu unakupa kutembea na wale watu ambao hakuna mtu wa kutembea nao. Okay, Mathayo 11:28, 29, lakini nitasoma 29 kwa ajili ya muda. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Tunajifunza nini? Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kumbuka ni Bwana ndio anaongea hapo. Jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni au ni hodari au ni mwenye nguvu au ni mwenye mamlaka. Bwana kujitambulisha kwamba mimi ni mpole na mnyenyekevu. Unajua ni Mungu aliyeumba, ni huyo aliyeumba mbingu na nchi, ni huyo ambaye hakuna kilichofanyika ila pasipo yeye. Anasema mimi ni mnyenyekevu. Alafu anasema jifunzeni kwangu. Wewe nikwambie, ukijifunza tabia ya mtu, maana yake ni kama unatakiwa uwe kama huyo mtu. Anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Ni mnyenyekevu wa moyo. Kanisa tukijifunza kwa Bwana, lazima tutakuwa wanyenyekevu.